Naam, mwana UKUU wa MWAFRIKA, bado tunaendelea kuwapeni ripoti hapa ya ni namna gani ambavyo taifa la Marekani linajaribu kudestabilize maeneo ambayo hasa hasa wale watu ambao hawakubaliani naye. Na sasa bado tupo nchini Venezuela kwa mtaalam Nicolas Maduro ambaye yeye amewakataa na ushetani wao, ambapo bado taifa la Venezuela linaendeshwa kwa sera zile za ukomunisti ule wa Kichina, na Marekani anatakaga sehemu kama hiyo kuwe na demokrasia ili aweze kuwaendesha watu, ili aweze kupata kile anachokipata au anachokitaka. Na ukiangalia Venezuela ni taifa ambalo lina rasilimali nyingi, na rasilimali zilizoko hapo Venezuela ndizo zinazofanya sasa Marekani aseme kuwa tunaenda pale kuvamia kwa sababu ya hili taifa linajihusisha sana na mambo ya madawa ya kulevya. Na madawa haya, maana wao wamesema madawa haya wanayaingiza Marekani, na Marekani huku yakishaingia haya madawa, basi matokeo yake ni kuwa yanafanya uharibifu kwa jamii ya watu wa Kimarekani. Okay, nilikuambia hapa mambo mengi ambayo pia hata kiongozi ule wa Yemen aliyaongea, Abdul Malik ambaye aliyaongea kuhusiana na ni jinsi gani taifa la Marekani limekuwa likijihusisha sana sana na biashara ya madawa ya kulevya. Ukiachilia mbali biashara ya madawa ya kulevya kujihusisha nayo, ni nani anayedili sana dila wa madawa ya kulevya? Lakini nilikuambia mambo mengi mengi, lakini sitaki kwenda sana huko, sije tukarudia vile vitu ambavyo tayari nilishakuambia. Kwa hiyo sasa Cuba imeungana na Venezuela katika kuhakikisha kuwa Marekani haleti ujinga aliyokuwa ameuleta, kwa sababu inaonekana dunia sasa imeshamfahamu Marekani. Na ukiangalia Cuba, ukiangalia taifa la Cuba lina vikwazo tangu miaka ile ya Fidel Castro. Taifa la Cuba lina vikwazo ambavyo waliwekewa mpaka leo hii, na ndio maana unaona taifa hilo halijaweza kuendelea la Cuba kama jinsi ambavyo mataifa mengine yameendelea. Na hata baadhi ya nchi ziliwahi kupendekeza kwenye Umoja wa Kimataifa kuwa kwenye huu Umoja wa Kimataifa basi Cuba aondolewe vikwazo, lakini Marekani alikataa, wala haikuwa hivyo. Kwa hiyo bado wako chini ya vikwazo, na vikwazo hivi walivyoko ambavyo sasa Marekani yuko, ndio maana unaona taifa hilo haliendelei sana, kwa sababu ushawekewa pressure ya vikwazo na mambo kama hayo. Kwa haya wanayoyaona kwa mwenzake wa Venezuela, ndio maana wamesema sasa wanaungana moja kwa moja wapeleke kule na wao vifaa au silaha hizi za kivita katika kwenda kuhakikisha kuwa wanazuia uvamizi wowote wa Marekani. Hii kumbuka, nimekuwa nikikuambia hapa kuhusiana na China ambavyo amewekeza pale dola za Kimarekani bilioni 70 katika mradi wake wa mafuta au kwenye huo mji wa Caracas hapo katika taifa la Venezuela, ambaye naye wanasema atapeleka vifaa vyake pale. Lakini Putin naye vile vile amepeleka ndege huko ambazo nilikuambia ndege hizi basi ni hizi tunaita SU Sukhoi dash 35 ambazo naye amezipeleka kule katika taifa hili la Venezuela katika kuhakikisha kwamba wanamlinda mshirika wao ambaye sio mwingine bali ni Nicolas Maduro, kumlinda mbali na huu ujanja ujanja au janja janja ya Marekani. Lakini ukiachilia mbali hiyo, Irani naye ameingia pale Venezuela. Yaani pamekucha kweli kweli. Irani naye ameingia pale Venezuela. Na jana nilikuwa nakuambia kuhusiana na Wahuthi wa Yemen kuwa na wao pia vile vile wameingia ndani ya Venezuela katika kuhakikisha kwamba wanailinda, kwa sababu wao kauli walioiongea wakasema rais huyu wa Venezuela ambaye ni Nicolas Maduro ana ahueni kubwa sana kuliko baadhi ya viongozi wa Kiarabu ambao ni wanafiki to the maximum, kwa sababu hao viongozi wa Kiarabu wanaweza wakaona ndugu zao Waarabu wanachinjwa na wao wako tu, ndugu zao Waarabu wanakufa wako tu, kwa ndio maana na wao wameamua kuingia kule. Kwa hiyo Cuba wamesema kuwa Marekani sasa atachagua mwenyewe kama atataka tupigane tuingie kwenye vita, it's okay. Sisi hatuoni shida kuingia kwenye vita, kwa sababu sasa kama dunia ndiyo imechagua vita. Nakumbuka kauli ya Bwana Xi Jinping ambaye ni rais wa China ambayo aliiongea akasema kuwa dunia ichague moja kati ya Mawili, vita au amani, na sisi China tuko tayari kwa kila kitu. Kwa ndio maana nakuambia upande wa Mchina aweze akakubaliana mradi aliyowekeza pale, yani fedha alizowekeza dola za Kimarekani bilioni 70 katika mradi wake wa mafuta na Venezuela, akubaliane na hiyo. Kwa hiyo sasa pia rais wa Colombia, ambayo Colombia iko kusini mwa Venezuela iko kusini, yani inapakana, mipaka yake ni kusini na Colombia. Naye pia vile vile amelaani na akasema kuwa kitendo ambacho kimefanyika na serikali ya Marekani au serikali ya Bwanyenye Donald Trump ni kitendo cha kigaidi, kulipua zile boti mbili ambazo walidai kuwa zina madawa ya kulevya, wakajikuta sasa hizo boti mbili watu 14 wamewaua. Ni kitendo cha kigaidi, kwa sababu kama kweli mkiwakamata wapelekeni mahakamani, na ikifika mahakamani basi hukumuni, watu wa hukumu kwa kupitia nini? Kupitia hiyo mahakama. Lakini hayo yote hayakuwezekana, isipokuwa Marekani alichokifanya yeye aliamua kulipua zile boti. Kwa hiyo hawa miamba wameungana, na muungano wao au kuungana kwao ni dhidi ya Marekani kwa hiki anachotaka kukifanya. Huyu ndugu yenu Donald Trump anayejiita mfalme wa amani, na huku akiwa anawinda tuzo ya Nobel. Huyo bwana huyo, tuzo ya amani ile ya Nobel. Kwa hiyo iko hivyo. Na nasikia tena nataka kulianzisha tena huko Afghanistan na wa Taliban. Yaani sijajua hii aliyokuwa anasema masaa 24 nitakuwa nimeleta amani duniani, sijui ni amani ya vipi labda Donald Trump anayoimaanisha. Unashindwa kuelewa. Yanasema mimi nikiingia masaa 24 tu amani tayari dunia itakuwa imepatikana. Na alisema, alidai wale viongozi waliokuwepo kabla yake, alisema dunia imeingia kwenye vita kwa sababu Marekani inaongozwa na wapumbavu. Yaani kimtaja Joe Biden kuwa ni mpumbavu, ndio maana dunia imeingia kwenye vita. Lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba Trump huyu aliyekuwa anaongea hivyo, yeye sasa hivi ndo anaiingiza dunia kwenye vita kuliko hata utawala wa Joe Biden. Ndugu zangu, ni afadhali wa Joe Biden. Tulikuwa tumechoka na vita kwa Joe Biden, lakini angalia Donald Trump sasa. Nasikia tena anataka kulianzisha Afghanistan. Huku kuna mgogoro upande wa Venezuela. Hiyo Mashariki ya Kati ndio usiseme, wamewapiga wa Palestina mpaka wameenda kuvamia Qatar. Haya, kuna upande tena mwingine wa vita vinavyoendelea huko Urusi na Ukraine, Ulaya Mashariki na maeneo mengine mengine. Kwa hiyo sasa wewe utataka kupigana na kila mtu. Hii dunia utataka kupigana na kila mtu. Sasa wameungana, yuko Mwajemi, yuko Urusi, yuko China, yuko Cuba, Venezuela yenyewe, Colombia na yenyewe imelaani, Brazil na yenyewe inaonekana itaingia kwenye hivi vita, alafu na Wahuthi wa Yemen. Sasa utapigana na kila mtu ndugu yangu, eh? Trump, mzee Trump, utapigana na kila mtu na hizo pesa unazopeleka kwenye hivyo vita, kwa sababu ni gharama kubwa, ukumbuke, na nimekuambia kuwa wamepeleka ndege hizi kizazi cha tano F-35 pale kwenye kisiwa cha Puerto Rico, wamepeleka ndege 10, ni gharama hii. Wamepeleka meli za kivita meli 7, ni gharama hiyo. Wamepeleka powered nuclear submarine, wameipeleka iko pale, ni gharama hiyo. Lakini hizi ni pesa za walipa kodi wa Marekani, wakati Marekani kwenyewe kuna shida kama nini. Yani Trump hawezi kutatua matatizo ya wale watu raia wa Marekani, yeye yuko busy na vita. Ni kwa nini? Kwa sababu Trump anasema anataka kuirudisha Marekani iliyokuwa inaogopwa. Sio sasa hivi Marekani inachezewa chezewa. Kwa anataka kuirudisha Marekani yenye nguvu. Sasa utarudisha Marekani, lakini utaumia. Ulimwengu huu sio ule wa zamani. Ulimwengu ambao ulikuwa ni wa unipolar system, taifa moja ndio superpower. Tuko kwenye ulimwengu wa multipolar system. Kwa utaumia. Sasa hawa watu, kwanza haya mataifa manne matano haya ambayo ni Irani, Urusi, China, kuna Cuba na Venezuela yenyewe, yani wameamua kushikana sasa kumweka nje Marekani. Sijajua Trump anachokiwaza ni nini na anachokifikiria ni nini. Kwa ndivyo hivyo ndugu zangu, ni Cuba sasa naye ameingia rasmi hapo Venezuela kupambana na manyang'ao. Asanteni.